E bana, sasa hivi si kodi zetu zinasoma 255, yani tuko tu hapa kibongobongo, wala hatujavuka mipaka. Na kiukweli ni kwamba tuzo za BET sasa hivi zimekuwa ni gumzo. E bana, tuko na story kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini swali ni moja tu kuhusiana na hichi ambacho nakusogezea. Unahisi ni nini haswa kilichoweza kupelekea Harmonize kutokumsupport kabisa Diamond Platnumz kwenye tuzo hizi za BET, ikiwa bana moja kati ya kitu ambacho kinahamasishwa kwenye mitandao ya kijamii lakini pia na viongozi mbalimbali ni uzalendo kwanza, yani tuhakikishe kabisa kwamba hizo tuzo za BET katika kipengele ambacho Diamond Platnumz anakiwania na baadhi ya wasanii, yani the best international act, basi aweze kusogeza awards hiyo huko kibongobongo. Maswali yamekuwa ni mengi, watu hawajui what is the reason kwamba Harmonize mpaka sasa hivi amemvimbia, na sie tumepeleka kuamini ya kwamba ile chanzo ya kwamba zile moja kati ya fedha ambazo alimtoza Harmonize maybe is the reason, zile milioni 500, ama pia ni kwa sababu tayari alikuwa kindakindaki amesha ama chama la wana. Tunazungumzia Wasafi Classic Baby, ndio maana ameamua kuendeleza chuki na ubifu ambalo limezidi kuwa zito. Lakini just remember kwamba Harmonize aliwahi kupewa support na Diamond Platnumz kipindi ambacho anazindua kabisa Afro East album for the first time. Alipewa support kubwa sana, Diamond alimfanyia promo, alimpost kwenye page yake Instagram, na tunafahamu Diamond Platnumz anafuatiliwa na watu wengi sana, yani kila mtu yuko updated kwa ajili ya Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Basi na tamani basi ungeweza kushare na mimi moja kati ya comment yako kuhusiana na hii hayo mengi ambayo yanaaminika kwamba maybe is the reason. Tuambie na wewe unahisi ni kitu gani ambacho kimepeleka Harmonize kuweza kuvimba mpaka sasa hivi kutokumsupport Diamond Platnumz kwa namna yoyote katika moja kati ya hichi kipengele ambacho sasa hivi ni kizito kwake, kwa sababu watu ambao yuko nao kwenye kile kipengele ni tofauti ilivyokuwa mwaka 2014 kwa Diamond Platnumz alivyoweza tena kuwekwa kwenye listi ya wasanii, lakini pia ni moja pia kati ya utofauti uliokuwepo tena mwaka 2016. So for this 2021 2021 utofauti ni mkubwa sana kuliko ilivyokuwa awali. Swali langu ni moja tu ambalo nataka unijibie, huenda ikawa sababu ni ya uhasama uliopo kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, bifu kuanzia Harmonize aweze kuondoka kwenye chama la wana Wasafi Classic Baby, huenda ndio imemfanya aweze kuvimba mpaka sasa hivi, ama huo uzalendo yeye hajauona kwa sababu hakufanyiwa pia uzalendo au kuweza kutozwa zile milioni 500 ambazo zimezungumzwa na watu wengi sana hapa mjini, akiwepo Mwijaku, lakini na watu wengine wengi ambao tayari wanazungumza mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea kwamba kwa nini tusione uzalendo since in the beginning, tunaona sasa hivi. Haya yote unashare kupitia page zetu za kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa majina mawili tu, yani Bongo Touch. E bana, tumeona ni story ambazo zipo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu wengi wamekuwa wakizungumza what is popping right now ni hivyo, ni Diamond lakini pia ni Harmonize kuweza kukaa kimya, alafu amevimba kabisa. Konde Gang nzima wameweza kuvimba, wanasema haiwezekani. And the story ni kwamba Burna Boy is better, tumpigie yeye kwa sababu tunapiga mziki mzuri, lakini pia tunapiga kwa wale wasanii ambao wanatusupport, wanatamani sisi tufanye vizuri zaidi. Unaona, sasa hii imeweza kupelekea watu wengi zaidi wakapata mashaka, why this? Unajua yale maswali, kwa nini inakuwa hivi? Sasa kikweli kabisa Mondi pamoja na Konde Boy wameweza sasa hivi kupeana distance, yani sasa hivi tunaweza tukasema Mondi ni Kibo alafu Konde Boy ni Mawenzi, kwamba hawezi kukutana, yani haiwezi kutegemea kitu kama hicho. So right now watu wengi wanazungumza, imekuwa ni mambo mazito ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja anazungumza lake. Lakini pia kuhusiana na hizi tuzo sasa za BET ni kwamba tu ukweli uliopo katika hizi tuzo, kuna namna ambavyo sie tunatamani tu vote, kuna namna ambavyo sie basi tunahitajika pale tuweze kumpa support Diamond Platnumz, lakini sivyo hivyo ambavyo Watanzania wengi wanaamini kupitia hivyo ambavyo wao wanaamini sasa hivi katika hizo posti ambazo zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. E bana, stories zinazidi kuwa nyingi sana, lakini katika zile popping story na vile ambavyo nimeamua kukusanua wewe mwana kabisa ambaye Sikiliza right now, unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Bongo Touch. Nimeamua nikueleze na nikujuze tu kwamba Harmonize amevimba kabisa, yani amekataa sasa hivi tunasema Mondi maybe ni Kibo, alafu Harmonize ni Mawenzi, ni hatari na nusu. Ili ni balaa mjini na balaa lenyewe hatujui jinsi ambavyo tunaweza tukalitatua, lakini mimi nimeweza kukusanua na nimekusanua kinamna hiyo hapo. Hii ni story watu wengi wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii, wanakosa majibu, na mimi nikaamua basi kinyonge nyonge na mimi niweze kudondoka na story, alafu pia niweze nikuambie tu ya kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukampigia kura Diamond Platnumz na ni kwa namna gani ambavyo tuzo hizi za BET kwa Diamond Platnumz kushinda, basi ni maamuzi ya BET wenyewe pamoja na kamiti yao, kwa sababu wanayo kampeni yao, wana kamiti yao, yani si bana, labda tu kwenye ile tunaweza tukasema Viewers Choice Act, labda ndo tunaweza tukamfanya Diamond Platnumz akaendelea kutazama. Sasa ukiangalia tu unaelewa kabisa kwamba isee hapa yuko na watu wazito. Ukiangalia Wizkid, Burna Boy, Emicida, Hair D, Aya Nakamura, Youssoupha na Young T pamoja na Bruxelles. Sasa hapo ukiangalia kabisa mashabiki wengi wameuliza ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kumfanya Diamond Platnumz ashinde. Sasa kiukweli, ili uweze kupata mshindi kupitia BET ni kuweza kuchukua mfumo wa mashabiki kwa kupiga kura ambao unajulikana kama popular vote ili kumpata mshindi, bali kura zinapigwa na academy yao, yaani BET Awards Voting Academy yenye watu 500 ambao tayari wanakuwa wamechagua wenyewe. Unaona, kwa sababu watu wanaamini maybe ni ule mfumo wa popular, unajua ile kwamba oh, hivyo, lakini sio ukweli. Ukweli ni kwamba huwa BET Awards wenyewe wanachagua watu 500 ambao watu 500 ni watu wanaojua muziki vizuri, watu wanaofuatilia mastaa wote ambao wako kwenye listi za hizo tuzo za BET, unaona . Sasa akademiki hii huwa inajumuisha watu mbalimbali wenye uelewa kutoka kwenye muziki, media, blog, burudani na hata mashabiki ambao hupita katika mchakato maalum kabla ya kutambulika. Unaona sasa, na BET kupitia tovuti ya hatua ambayo imeweza kutoa taarifa kuwa wanahitaji wanachama wa kupiga kura, kisha wanaambatanisha na fomu ya maswali ambayo anahitaji kuingia katika hiyo academy atayajibu. Maswali yanalenga kupima uelewa wa mwombaji kuhusu burudani, na wale watakaojibu vizuri ndio wanaingia katika academy. Hivyo hii academy ya watu 500 iliyopo chini ya BET ndio inapiga kura ni nani awe mshindi. Hivyo ushindi wa Diamond utategemea na namna jinsi ambavyo hao waliopo kwenye hiyo academy ya watu 500 watakavyomtazama na si nje hapo. Hivyo kuna kipengele kimoja tu ambacho ndicho kinatoa nafasi kwa mashabiki kupiga kura, nacho ni kile cha Viewers Choice Award ambacho kura zake zitaanza kupigwa Juni 7 mwaka huu. Hadi sasa TZ na msanii mmoja pekee ambaye amewahi kushinda tuzo hiyo ambaye ni Rayvanny aliyeshinda BET 2017 katika kipengele cha Viewers Choice Best New International Act baada ya kubwagwa na wasanii na akawabwaga wasanii kama Dave wa Uingereza, Amanda Black wa Afrika Kusini, Changmo Korea Kusini, Daniel Caesar, Remy na Skip Marley kutoka Jamaica. Ugumu na wepesi wa Diamond, ukweli ni kwamba tuzo karibia zote duniani zina siasa zake. Waandaji nao huwa wana matakwa yao na malengo yao kibiashara, jambo linaloweza kutoa mwanya wa upendeleo kwa msanii fulani. Sijui tumeelewana. Na kiukweli ni kwamba Beyonce ana tuzo 28 za Grammy wakati Rihanna ana 9 pekee. Lakini ukweli ni kwamba Rihanna katoa nyimbo nyingi maarufu hits duniani kote kuliko Beyonce. Sasa hizi ndio siasa zenyewe ambazo mimi natamani uelewe na ninakuzungumzia. Na mwaka 2016 Diamond Platnumz alipewa nafasi kubwa ya kushinda BET baada ya Wizkid kususia tuzo hizo kwa madai haziwapi heshima wasanii wa Afrika na UK. Hata hivyo, ushindi ukaenda kwa Black Coffee DJ wa Afrika Kusini ambaye alikuwa hapewi kabisa nafasi ya kushinda. Wengi walitazamia asiposhinda Diamond basi atashinda Yemi Alade aka au Cassper Nyovest. Hata hivyo, hakuna ubishi kuwa Diamond toka mwaka 2016 aliposhiriki BET kwa mara ya mwisho amepiga hatua kubwa kimziki, kitu ambacho kinaweza kuwa chachu ya ushindi wake. Mathalani, mwaka jana Diamond alishirikishwa kwenye albamu ya Alicia Keys Alicia kutokea Marekani na kusikika kwenye wimbo uitao Wasted. Unaona ile ngoma ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, Wasted Energy. Alicia ameshinda tuzo 7 za BET huku alichaguliwa kushiriki mara 15. Albamu hiyo ilifanikiwa na Kushika namba moja kwenye charts za Billboard upande wa Top R&B Albums mara baada ya kufanya vizuri katika mauzo. Ili linaweza likawa ushawishi mkubwa kwa Academy ya BET kumchagua Diamond Platnumz. So nimeweka ufafanuzi ili uweze kuelewa ni kwa namna gani ambavyo ugumu wa Diamond Platnumz kushinda BET upo kwa upande wa kura, lakini pia unaweza ukawa pia na urahisi wake kwa namna moja ama nyingine, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Manjemba ama watu ambao wamewekwa nao kwenye kipengele hicho ni watu ambao wanaweza kumsababisha yeye pia asiweze kufanikiwa kuzibeba tuzo hizo ambazo watu wengi wanaamini anaweza kafanikiwa kulingana na namna ambavyo sasa hivi wa TZ wameamka kindakindaki, lakini ukweli ni kwamba hawahusiani kabisa. Academy ya watu 500 ndio inayoweza kumfanya Diamond Platnumz akaweza kushinda, lakini pia tukumbuke BET, lakini na tuzo zote duniani huwa zina siasa zake, so inaweza ikachukua hata Diamond Platnumz kutokuwa mshindi na ushindi ukaenda kwa msanii mwingine tofauti na vile ambavyo watu wengi wana mitazamo na kukusudia. Hayo yote tuwaachie basi hao wana Academy 500, lakini pia kote huku ni kujichosha, kwa sababu itakapofika tarehe 7 ndio basi zile kura za Viewers Choice Awards wanaruhusiwa kupigwa kuanzia tarehe 7 Juni, ambako ndo watu watakuwa na uhuru wao. Kwa hiyo kibongobongo, kina Harmonize, kina Darassa, kina Mwijaku, watu wote mbwembwe, tunatakiwa tu tutulize, tuziache kabisa, tusubiri tuone who will be the best, nani ataibeba kati ya Wizkid, Diamond Platnumz, Burna Boy, lakini pia tumeona kuna Aya Nakamura, MC Dehedia Youssoupha na Young Tina Bugsey. Wote hawa wanategemewa kubeba basi awards hiyo katika kipengele kimoja ambacho sio kingine, tutakuwa tunazungumzia kipengele cha Best International Act katika tuzo za Black Entertainment Television, yani BET. Mimi ni Tatina wako anafanya.